Awali ya yote mimi niwashukuru sana nyinyi wenzetu wa Maisha Plus. Nawashukuru kwa jinsi mnavyosimamia shughuli zenu, lakini nawashukuru zaidi wale ambao walipata ile wazo la kuanzisha hiki mnachokifanya sasa hivi. Vijana wetu katika nchi hii ni lazima wawe na kitu kinachowaweka pamoja na kitu kitakachowafanya mawazo yao walio nayo waweze kuyatafsiri na kuyaweka kwenye vitendo kwa manufaa ya vijana wenyewe. Wote tunatambua kwamba idadi kubwa tulio katika nchi yetu ni vijana. Hawa vijana sasa ndio wanatoka kwenye utoto kuingia kwenye utu uzima. Kile kipindi cha katikati cha waingieje kwenye utu uzima wanakuwa na changamoto nyingi. Vijana hawa tunatakiwa tuwaandae vizuri, waweze kutumia rasilimali zinazowazunguka ili ziweze kuwa za manufaa kwa wao. Sasa wengine wanaweza kwa ubunifu wao, lakini wengine wanaweza kwa kupewa mawazo na watu wengine. Mnachokifanya Maisha Plus ni kitu kizuri. Mnawaweka pamoja vijana hawa, mnawachagua kwa utaratibu wenu, mnawaweka katika mazingira pengine yale walioyazoea na mengine hawajayazoea. Yale ambayo hawajayazoea wanaweza kuyabadilisha au wanaweza kuyatumia yawe manufaa kwao wao wenyewe.
Sikia nani Chugamani.
Vijana ndiyo nguvu kazi ya taifa. Taifa lolote lile duniani, nguvu kazi yake kubwa ya kuitegemea kiuchumi, kisiasa, kiutamaduni na kijamii ni ile nguvu kazi inaitwa ya vijana. Ndio maana shughuli hizo zikiwa vizuri, uchumi wa taifa unakuwa vizuri. Nguvu zao zile zisipotumika vizuri, zinatumika vibaya. Ndio maana utakuta vijana wengi ambao nguvu zao hazitumiki vizuri wanakuwa vijiweni. Wakishakuwa vijiweni hawana kitu kingine cha kufanya. Watakachokifanya pale ni kile kitakachowapa relief, kuwafanya akili zao ziwe na aina fulani ya burudani. Wanaingia kwenye matumizi ya madawa. Anaanza kudokoa nyumbani, atadokoa bakuli, atadokoa sufuria, anaenda anauza, anadokoa saa, mkufu. Baadaye nyumbani pale vitakwisha au atamshtukia, jamani wekeni vizuri, akija Juma hapa vitapotea. Anaamua kujiunga sasa kwenda kuwa kibaka. Matokeo yake sasa wanafanya ule uhalifu wa pamoja, ile gang. Utakuta wanaanza kujiita sasa, sisi mbwa mwitu, sisi tukale wapi, sisi kanyaga twende. Kila mji una majina ya hawa vijana, lakini chanzo chake ni vile vijiwe. Na vijiwe vinaanza kwa sababu hawana kazi. Sasa hicho mnachokifanya nyinyi mnatusaidia kuwaondoa hawa vijana ambao wapo wangeweza wakawa wahuni, wangeweza wakawa watumizi wa madawa ya kulevya, wangeweza wakawa wahalifu. Mnawaingiza kwenye shughuli za halali za kijamii sasa. Kutafsiri kwamba kumbe kutokuwa na ajira sio lazima uajiriwe serikalini. Unaweza ukatumia yale mazingira yanayokuzunguka, ukaweza ukayatumia yakawa ya manufaa kwako, yakaweza kuleta maisha mazuri kwako wewe. Wataalamu wa akili ya binadamu wanasema binadamu mpaka sasa ametumia 10% tu ya uwezo wake wa kufikiri katika akili yake. 90% bado imebaki. Na nyinyi kwa kuthibitisha bado imebaki, angalia hata haya mambo ya kawaida yanayotokea. Sisi ambao tumezaliwa miaka ile ya 60, hata nyimbo tu utakuta wanaimba nyimbo hizi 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 hizi. Kila siku nyimbo inabadilika, nyimbo inabadilika, na watu wanazipenda nyimbo kutokana na mazingira yanavyobadilika. Kuna mtu anaweza kaona jambo tu, akaliangalia hili jambo akaliweka kwenye tafsiri yake, akatunga kitu. Watu waliona vitu mbalimbali wakavibadilisha. Kuna yule msanii mmoja mimi nampenda sana, yule sijui nani yule, aliimba nani kamwaga pombe yangu. Yule ameona kuna glasi imekaa, kuna mtu akaja akaigonga kwa bahati mbaya ikamwagika, akaona jinsi watu wanavyogombana kwa kumwaga pombe, akaenda akaimba yale maneno. Akaimba nani kamwaga pombe yangu. Sasa hivi ametengeneza hela nyingi kwa maneno yale yale. Zile glasi kila mtu alikuwa anaziona, pombe zimekuwa zikimwagika miaka yote, watu wanaona kitu cha kawaida, lakini huyu ameona ni kitu ambacho anaweza kakiingizia hela. Sasa fikiria kitu kidogo tu, nani kamwaga pombe yangu, anapata mamilioni. Sasa kwa nini watu wengine nao wasitumie hivi vitu vinavyotuzunguka wakawa wanapata vitu ambavyo ni vya manufaa? Kama glasi tu inampa mtu mamilioni.
Khuluma wena, wathi api. Khuluma wena, wathi api. Khuluma wena, wathi api.
Akaangalia watoto wadogo wale wanavyotishiwa pale, akiwa amefanyiwa jambo baya, mama yake anamwambia tema mate tu mchape, tema. Naye anaweka kwenye vitendo, tema mate tu mchape. Sasa vitu kama hivi nyinyi hamuoni kama ni vya manufaa?
Tema mate tuwachape, tuwachape we. Tema mate tuwachape wale wajinga.
Kwa hiyo vipaji vya watoto wetu, vipaji vya vijana wetu tuvitumie vizuri.
Mimi nawashukuru sana kwa hilo na endeleeni sana kufanya hivyo. Mwenyezi Mungu atawasaidia na vijana wetu watakuwa salama, nchi yetu itaendelea tu. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Maisha Plus.
Vijana 40 waliopenya mchujo wa kwanza kutoka Tanzania wamegawanywa katika makundi mawili. Kundi moja limewekwa katika kijiji kimoja mkoani Iringa na kundi jingine limewekwa katika vijiji viwili vilivyoko Zanzibar kwa ajili ya kufanya kazi za kijamii kwa siku 5 tu. Kati ya hawa 40 ni vijana 18 tu wanaotakiwa kuungana na vijana wenzao 12 kutoka nchi 4 za Afrika ya Mashariki ili kuweza kuingia rasmi ndani ya kijiji cha Maisha Plus siku ya Jumapili ya tarehe 23 mwezi huu wa 3.
Ni safari ya kuelekea kijiji cha Maisha Plus 2014.
Katika mazingira ya Igula tulionayo inaonyesha wanawake wananyanyaswa sana, wana changamoto kubwa sana za manyanyaso za kijinsia. Na huyu ambaye ninaye mbele yangu hapa ni mmojawapo kati ya hayo maafa au hayo matatizo ambayo yanawakuta.
Mimi hapa nina mume wangu. Yaani yule mume wangu ananinyanyasa sana ndani ya nyumba. Unaona? Anafikia kistadi mpaka ya kunifukuza mimi pamoja na familia yangu ndani ya nyumba na kuninyang'anya mali iliyomo ndani ya nyumba.
Huyu mama inaonyesha kwamba hajamkuta naye, hajazaa naye, kakuta watoto wa kuwakuta. Sasa inaonyesha kwamba alikuwa na mapenzi tu yale ya nje, kwamba kwa sababu namtaka yeye. Sasa alivyoenda pale akakuta familia, akaona kwake ni shida. Wanaume wengi sana kwa ukanda ambaye tupo, yani kijiji cha Ligula, wana manyanyaso sana kwa wanawake, yani dhana ambayo wamejiwekea.
Mimi sina imani kabisa ya kuishi na huyo mwanaume kwa kweli. Ananitishia kila wakati.
Katika mazingira nilivyopeleleza na kuangalia katika hiki kijiji, nimepata maximum kwamba kwa muda wa mwezi mmoja katika ofisi zile za mtendaji na mwenyekiti wa kijiji huwa wanapokea hizi kesi sio, yani zaidi ya mara 8 kwa mwezi. Yani wanawake wanapigwa, wanawake wananyanyaswa, wanawake wanataifishwa mali. Kwa hiyo inaonyesha zile zana yani zana zilizokuwepo za ukatili wa kijinsia huku tuliko bado zinaendelea na ziko juu zaidi. Yani bado hawajapata elimu ya kushusha ukatili wa kijinsia.
Amefikia stage na kunifukuza chumbani nilale nje ya nyumba.
Uwaga kama hivyo, akirudi akiwa amelewa labda yuko hivi hivi anaanzisha ugomvi. Kuna lugha zozote za kashfa ambazo anakusemelea?
Ndiyo anaanza kunitukana ovyo ovyo, ananitukania na mume wangu niliyezaa naye wale watoto. Anatukana matusi vibaya mno, ndio anaanza kufukuza, toka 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 na watoto wako, toka na watoto wako.
Haya ndugu wananchi, mambo vipi? Shwari? Raha? Safi? Haya, poleni sana kwanza kwa na hongereni vile vile kwa siku 5 hizi ambazo kwa wengine zilikuwa ni kama mwaka na kuna baadhi yenu zilikuwa ni kama siku 2 tu, si ndio? Mmetoka kwenye mazingira tofauti tofauti, na tunaamini kwamba kuna kitu kimeingia kwenye vichwa vyenu. Mmeona maisha jinsi ambavyo watu wanaishi, na huu ni mfano tu wa maisha ambayo Watanzania wote walikuwa vijijini wako hivi. Na hapa muone kuna watu hawa wana bahati. Hawa inawezekana ukachimba tu kidogo chini ukakuta maji. Kuna maeneo mengine hakuna kabisa maji, si ndio? Nitatoa fursa moja kwa mtu mmoja atazungumza kwa niaba yenu. Lakini kwanza kabla ya hapo lazima nitatoa fursa kwa mwenyekiti wa kijiji hiki pamoja na mwananchi mmoja, mama kina mama wawili, mama shujaa kwa sababu ndio mama shujaa na mama mwingine mmoja.
Kwa kweli tumefurahi sana kufikiwa na hawa vijana, wameweza kutufanyia mambo ambayo hata sisi hatukuweza kutegemea. Kwa kweli tunasema asanteni sana kwa kutuletea hawa vijana. Tunasema kama mwaka mwingine tena itatokea hivi, tunasema karibuni tena kwa mikono yote miwili, tunasema asanteni.
Kuna tofauti yoyote ambayo unadhani wameiacha?
Ndio wameleta mabadiliko mengi sana hapa kijijini, kwa sababu wameweza kuwasaidia wazee wetu, wametusaidia shuleni, hospitali, Yaani ni kazi nyingi za mashambani, na wenyewe kwanza wameona kazi walizozifanya.
Ukiambiwa nani na nani waende kijiji cha Maisha Plus utasemaje?
Nitamwambia Asunta.
Asunda alikuwa anakaa naye. Unaona tatizo hilo? Ndio maana tumekuja na uamuzi mkubwa zaidi. Badala ya kila mzazi Kusema amzungumzie mtu. Kila mzazi atamtaja mtoto wake. Tulieni hapo hapo. Namtaka kijana. Mwenyekiti, nipe kijana wa kijiji hiki. Njoo, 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 njoo hapa. Njoo tuongee. Unaogopa hii? Sasa nini? Mambo vipi?
Safi bwana.
Hawa jamaa uliwaona walikuwa wanafanya kazi?
Kwa kweli hawa jamaa wanafanya kazi nzuri sana na ni mfano wa kuigwa. Hata mimi saizi nimebeba mtoto huyu kutoka kwa hawa jamaa, nilikuwa nakuta wa vijana wanabeba mtoto alafu hao kina dada wanachimba choo kule shuleni kule, wakati wa mama wapa ukiwaambia waende kuchimba choo kule mtagombana, ikiwezekana mnapigana hata talaka.
Kweli hiyo? Mlikuwa mtaki kuchimba vyoo?
Si hatuwezi, mbona wababa ndio kazi.
Sasa mbona wao wameweza vijana hao?
Ndio tunasema wao yani ni vijana shujaa, wamejitahidi kufanya kazi.
Lakini hao ni vijana wa kawaida sana unajua.
Sasa.
Tulikuwa hatulijui kuwa na sisi ni sehemu yetu ya kusaidia kazi. Lakini kwa mfano wa hawa vijana kwa sisi kwa sasa utakuwa ni kama mradi endelevu, hatutaishia hapo.
Asante sana. Na ndiyo maana yetu kubwa hiyo tuliyotaka tuiambukize kwa watu kwamba vitu hivi tunaweza tukavifanya sisi wenyewe. Sawa jamani? Mwenyekiti, nataka nikupe fursa uzungumze kama mwenyekiti, alafu tena tuende kwenye zoezi moja gumu sana. Yaani ni gumu sana. Karibu sana mwenyekiti. Mtendaji. Mtendaji na wewe mtendaji ni wa juu zaidi. Si ndio? Nani wa juu zaidi? Kiitifaki. Utaanza wewe.
Nimependa sana vijana wengu hawa vijana wetu wa Maisha Plus kwa kuja hapa Igula. Mimi kama mtendaji naweza nikasema kwamba kwa kazi waliofanya hawa vijana wote wamefanya vizuri. La pili ni kwamba nimejifunza kitu kikubwa sana. Na kama laiti tangia enzi za baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere kungekuwa na vijana kama hawa wa Maisha Plus tungekuwa mbali.
Yaani utaratibu kama huu.
Yes, utaratibu kama huu. Kwa kuwa wamefanya zoezi kubwa sana la wananchi. Wamesaidia, wameingia kwenye jamii, kwenye taasisi, wameenda primary pale, wamefanya mambo ya choo kwa ujumla, wamesembua sembua kule katika mazingira, wameenda zahanati hapo, lakini vile vile wameenda kwa wananchi wazee wasiojiweza, wamefanya kazi kubwa sana. Kiujumla tu ni kwamba hawa vijana wote wamefanya kazi nzuri. Kwa hiyo nadhani tumewapokea kwa amani na wataondoka kwa amani.
Namtaka mwenyekiti wenu aje kuzungumza hapa, atuambie kama mlipata kuzungumza naye pamoja, ni changamoto gani kubwa ambayo mlishindwa kutumia mikono yenu na vichwa vyenu na miguu yenu kuitatua, isipokuwa mmeiona na mna mapendekezo. Alafu kuna kitu kimoja inabidi nikiseme hapa, niwaambie watazamaji. Tangu siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya kwanza, ya pili, huyu binti huyu unaitwa nani? Nani? Nancy. Nancy amemzoea. Taji jina lako kamili?
Agata Kaleso.
Nancy amemzoea sana Agata. Yaani nimekuwa nikimuona anambeba kila kitu na leo yuko naye hapa. Itakuwaje leo mnavyokuwa mnaondoka? Nancy, Agata anaondoka. Sasa itakuwaje? Utaondoka naye au utamwacha aondoke? Unafanya nini? Unaondoka naye? Hapo chacha. Humwachi huyu. Bwana, itakuwaje?
Yaani nakwambia toka asubuhi nimekuwa nikihangaika naye, kila ninakoenda nafuata. Ameenda shule akarudi asubuhi tukampeleka. Nilivyoenda kule kwenye shimo katoka darasani akaja. Kwa hiyo toka asubuhi nahangaika naye hivi hivi. Mwenyewe hadi saa hizi sijajua nitafanyeje.
Kuna mawili. Tafanya moja kati ya mawili. Aidha Agata aondoke na Nancy au Agata abaki hapa. Lipi linafaa? Asante mwenyekiti.
Kwanza kabisa napenda kutoa shukrani za dhati kwa wazazi wetu na wanakijiji wa kijiji cha Igula kilichopo Iringa. Hatuna cha kuwalipa zaidi ya kusema asanteni sana kwa niaba ya wote. Changamoto ambayo tumekutana nayo na ambayo katika changamoto zote tumezishughulikia na ile ambayo tumeshindwa kabisa kuitatua, changamoto ya unyanyasaji kwa wanawake imeonekana ni tatizo kubwa sana katika hiki kijiji. Wanawake wengi wananyanyaswa na wanaume kwa kupigwa, kunyang'anywa mali. Kutokana na sisi uwezo wetu ulipo, Hilo swala tumeshindwa kulitekeleza sisi kama sisi. Kwa hiyo tunaomba uongozi wetu ulipokee. Hilo la kwanza. Pili, katika huduma ya wazee wasiojiweza. Katika hiki kijiji kinaonyesha kuna wazee wasiojiweza asilimia kubwa kidogo. Kwa hiyo kwa uwezo wetu sisi hatuwezi tukasema kwamba kwa kila mzee tupitishe msaada, hatuna uwezo kifedha kwa kweli. Kwa hiyo tunaomba wakubwa wetu na au kwa labda serikali ilipokee hili na ije kuangalia katika maeneo haya.
Haya, mwenyekiti, naomba sasa tuje na wewe uzungumze kabla hatujakwenda kwenye zoezi moja gumu rahisi kidogo. Karibu sana.
Nianze kwanza kwa shirika la Oxfam kwamba utaratibu huu ni mzuri hasa kwa vijana walioko mjini, kwamba hata kijijini huko vijana wanaweza kaendesha maisha yao bila matatizo na wakajipatia riziki na wakaendesha maisha bila matatizo. Lakini la pili ni washukuru wenyewe vijana kwa utayari wao kuja hapa Igula. Na washukuru sana, wamefika hapa mpaka leo tunaagana, hakuna jambo lolote baya walilolifanya. Na washukuruni sana. Lakini vile vile ni washukuru sasa waliokuwa wanakaa nao. Unalala kumhudumia mtu mzima ni kazi. Na ukilinganisha kwamba vijijini watu bajeti zao kwa msimu kama huu ni tatizo. Lakini wamejibana bana kwa siku hizi zote hizi, wamewahudumia kama mnavyoona wamenawili, wametakata hivi. Nafikiri walikuwa makini kuwahudumia. Lakini vile vile ni washukuru sasa kwa ujumla sasa wakazi wa kijiji cha Igula. Wengine walikesha mpaka walipofika, lakini kwa bahati nzuri mpaka wanaondoka vijana hawakufanyiwa jambo lolote baya. Wito wangu,
Wala wao hawakufanya jambo baya.
wala wao hawakufanya jambo lolote kwa wakazi, na wala wakazi hawakuwafanyia jambo baya hawa vijana. Nafikiri wanakokwenda wamejifunza kitu. Lakini na sisi tumejifunza mambo mengi, kwamba zinapotokea shughuli za kijamii hakuna sababu mpaka tuwe tunafukuzana, wakati kama ulivyosema kwamba sisi ni wa hapa hapa. Utaenda mjini lakini jioni unarudi. Lakini hawa wametupa tu msukumo wa kuendesha shughuli zetu za kijamii kwa ufanisi zaidi.
Jamani, safi. Safi, safi, tena weacha tu. Mnajuana vizuri? Mnafahamiana vizuri? Vema sana. Changamoto ambazo amezitaja mwenyekiti wenu ya masuala mawili, moja ya unyanyasaji wa kijinsia na ile ya pili ya uwepo wa vikongwe wazee. Sawa, ni kwamba haya mambo yote mawili yanatatulika kwa mfumo hii. Sawa, tutafanya kwa sababu kinachohitajika kikubwa ni elimu tu, ufahamu. Wako watu ambao wanaume sisi haujui kufanya jambo fulani kwamba ni unyanyasaji wa kijinsia, tunaona labda ni kawaida. Sasa tukipata ile elimu, tunataka tufanye mpango, mwenyekiti, tunatoa ahadi hiyo kwamba tunataka tufanye mpango ili tuweze kuleta wataalamu ambao watakuja kuzungumza na wananchi wote, kwa sababu wakati mwingine unyanyasaji huwa unasababishwa na vitu ambavyo vinaanza sehemu. Sasa tutakuja kuleta wataalam ili waje kutoa elimu za masuala haya ya unyanyasaji wa kijinsia. Kwa Oxfam kuna dawati maalum kabisa linalosimamia masuala ya wanawake na masuala ya kijinsia kwa ujumla. Kwa hiyo tutakuja kutoa elimu hapa. Sasa mnahitajika sana mtoe ushirikiano, mzungumze. Umenielewa bana? Sio kwa kuchongeana, sio kwa kusutana, hapana. Tuzungumze ili mwisho wa siku, kwa sababu wengi wanaofanya makosa kama hayo hawajui kama ni makosa. Ukienda kanda ya Ziwa kwa Wakuria na Wajita, nadhani wakati mwingine mwanamke asipopigwa anaona hajapendwa, si ndio? Na inarithi ile, lakini kumbe yale ni matatizo. Sasa mwanaume anaweza kaa hataki kupiga, lakini anaonekana hapendi, kwa hiyo unaweza makofi pale kidogo pale, mambo yanakaa sawa. Kwa hiyo tunaahidi kwamba tutakuja kuileta hiyo elimu ili watu waweze kufahamu zaidi na watu waweze kuishi kwa mapenzi zaidi. La pili, ungependa kuhudumiwa ukiwa mzee, kwa sababu nani amesema kwamba una uhakika watoto wako wataendelea kuwepo miaka yote? Unaweza ukazeeka, Mungu akawachukua watu wote ukabaki peke yako. Sasa lazima tuanze kujifunza ili jamii inayotuzunguka tuweze kutoa thamani kwa watu wa namna ile. La mwisho na moja na kubwa la mwisho, kila mtu ana notebook, kila mtu ana kalamu. Chukua dakika 5, kajifiche, tuandikie majina matatu ya wavivu. Sawa? Upesi, tumemaliza. Andika majina matatu tu ya watu wavivu uliokuwa nao, unaowajua. Majina matatu ya watu wavivu. Upesi na hesabu sekunde.
Uyalete hapa. Usimwonyeshe mtu majina yako, ficha. Kama wewe mwenyewe pia ni miongoni mwa wavivu, jiandike. Majina matatu na usimuonee mtu. Usimuonee mtu. Uwe fair, angalia wavivu wa kweli. Hatuwataki wavivu. Nani analia? Nani analia? Upesi. Bado dakika 4. Majina matatu. Andika kwenye karatasi. Wewe unaiandika, usiandike jina lako kama mimi ndo nimeandika. Wewe andika tu majina matatu. Mimi napita nachukua hizo. Kaka Bonda anapita anachukua karatasi. Andika majina matatu. Bado dakika 3.5. Majina matatu ya wavivu walioshindikana, wana mbinu mbinu wanazozijua wao, hawaeleweki. Majina matatu ya wavivu. Kaka Bonda anakusanya majina. Usiandike jina lako. Yaani wewe usiandike mimi nimefanya. Wewe andika majina, hamna atakayejua kama wewe umemtaja mtu. Majina matatu ya wavivu. Okay, poa. Majina matatu ya wavivu. Majina matatu ya wavivu. Majina matatu ya wavivu. Hii ndo Maisha Plus. Da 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 de. Karatasi mpeni kaka Bonda. Bado dakika 2.5 zimebaki. Upesi. Ukishindwa andika jina lako. Ukishindwa kabisa andika jina lako. Kama huna andika majina matatu ya wavivu upesi. Bado dakika 2 kamili. Dakika 3. Ukitupa karatasi tupu wewe umo katika wavivu. Ukitupa karatasi tupu na wewe umo katika wavivu. Upesi. Skeleu. Skeleu. Upesi, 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 lete hapa. Mpe kaka Bonda, mpe kaka Bonda. Okay, Twende. Nimekuchanganya? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 3, 14, 5, 16, 17, 18, 19. Haya. Jamani, karatasi zimetimia. Naomba chukua nafasi hii, agana na mzazi wako, upesi, ingia kwenye gari tunaondoka.
Aya, asante baba. Aya. Pole pole. Usilie basi, nyamaza mama.
Usilie.
Tunakuja tena eh? Hebu niangalie.
Usilie, unasikia?
Shangazi anakuja kesho, naambia shangazi nani jina lake liko hapa.
Usilie, nitakuja nikuchukue, unasikia?
Umesikia?
Haya, safari njema.
Usilie. Unasikia? Nitakuja nikuchukue kesho.
Karibu tena mwaka mwingine.
Sawa?
Haya. Nyamaza, umepewa na wewe.
Haya haya, kwenye gari, kwenye gari, kwenye gari, kwenye gari, kwenye gari.
Nitakuja nikuchukue, unasikia? Nyamaza, nyamaza.
Mama.
Betemia aendage naye.
Mama, kwa heri. Kwa heri.
Asante.
Bye.
Safari njema.
Bye. Anasomaga, mpe ngoja nimpe biki.
Chukua biki. Chukua, utaandikia shule. Ah, njoo. Nataka kwenda. Nitakuja nikuchukue, unasikia? Nitakuja nikuchukue. Eh? Utaki?
Kuna zoezi moja la mwisho, sawa? Kuna certificate za ushiriki wenu kwenye hatua hii. Kwa hiyo mwenyekiti atakachofanya anaita jina, unachukua cheti, unaingia kwenye gari mpaka mtakapomalizika tunaondoka.
Hamu nikaite
Ingia kwenye gari.
Jasmini, Saidi, Mohamed, Agata, Douglas,
Atabaki.
Yasini, Yasini Hamisi. Fadhili. Asante. Anet. Shishila. Yasinda. Boniface. Asante. Assumpta. Shahabani. Farida. Asante sana. Saidi. Saidi Salum.
Chao.
Zahalani. Nelson. Mohamed Suleimani. Haya, maliza mwenyewe. Asante. Safari njema jamani. Asante.
Jamani, sisi tunakwenda zetu jamani. Mtazamaji wa TBC1, safari ya kuelekea kijiji cha Maisha Plus imeanza rasmi. Msimu huu hakuna usaili. Vijana 40 waliojaza fomu vizuri za Maisha Plus kudadadeki, narudia. Vijana 40 waliojaza vizuri fomu za Maisha Plus wamewekwa katika vijiji viwili ili washindane kufanya kazi za kijamii wakishirikiana na wenyeji wa vijiji hivyo. Lengo ni kuwapata vijana 18 tu watakaoungana na wenzao 12 kutoka nchi nne za Afrika ya Mashariki ili waweze kuingia rasmi kwenye kijiji cha Maisha Plus. Ni burudani mwanzo mwisho. Maisha Plus, rekebisha. Tumekuja kurekebisha.
Jamani, karibuni Maisha Plus. Tunasafiri kuelekea kwenye vijiji viwili, tutagawa katika makundi mawili. Tunapoelekea huku, naomba unikabidhi simu yako. Kama unazo 3, 4, naomba unipe. Kama una pesa hata shilingi 10 usibaki nayo. Mashindano ndio yameanza.
Karibu. Tumekutana tena kwa mara. Alaikum salam, hali yako? Alaikum salam. Za huko? Jamani, karibuni nyote. Wa alaikum salam. Karibuni jamani. Asante. Alaikum salam. Karibuni.
Leo ndio tumeleta lile kundi la watu kama 9, 8, manake walitakiwa wawe 20 ili tuweze kuwagawanya katika makundi mawili ya watu 10 10, lakini kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu inatokea unakuta wakapungua kidogo na kuna wengine bado wako njiani. Tuko na vijana 9 ambao tumefika nao katika kijiji hiki cha Donge Mchangani. Sasa vijana, karibuni sana. Karibuni sana. Karibuni sana. Kikubwa kilichotuleta hapa ni kutafuta kundi la vijana ambao wataingia katika kijiji cha Maisha Plus. Kitakachofanyika hapa ni kwamba kila mmoja wenu atachukuliwa na kaya moja. Nikisema kaya nafikiri mnanielewa, familia moja. Sawa jamaa, atakwenda kuishi na hiyo familia kwa siku 5. Sheha huku tunaita sheha, sio mwenyekiti, si ndio? Kwa hiyo sheha ama mwenyekiti tayari wameshatengeneza utaratibu wao. Kikubwa ni kufanya kazi katika hili eneo, katika mashamba ya jumuiya, katika mashamba ya mtu mmoja mmoja, umeona bwana. Lakini tunatamani sana, tulishaongea na kiongozi pamoja na wanakijiji wengine kwamba kipaumbele cha kwanza kabisa tunataka tukitoe kwa watu wasiojiweza walioko katika kijiji hiki, kwa maana ya wazee, si ndio bwana, wajane kwenye mashamba yao. Uongozi utatoa utaratibu mnafanya nini, na wenyewe pia huwa una utaratibu wa kulima kwa pamoja, kwamba wanakijiji wote wanatoka wanakwenda kwenye shamba la mtu mmoja, wanafanya ujima, kwa maana ya kwamba wanalima kwa pamoja. Kwa hiyo taratibu zozote zitafanywa. Kwa hiyo hii ndio nafasi ya mwisho uliyokuwa nayo, mlango wa mwisho wa kukufanya uingie katika kijiji cha Maisha Plus. Bado hujaingia kwenye kijiji cha Maisha Plus. Leo umekuja kwenye kijiji cha Donge Mchangani, bado hujaingia kwenye kijiji cha Maisha Plus. Hapa ni kazi tu. Tumeelewana jamani?
Tunachotaka ni kwamba kuanzia leo mpaka siku ya mwisho tutakapokuwa tunaondoka hapa siku ya 5, mlete tofauti katika kijiji hiki. Katika nyendo zetu hizi mtachagua kiongozi wenu mmoja wa kuwa mambo yenu yote yanafika kwake huyo kiongozi wenu. Na nyina kiongozi naye anaweza kaa anawasiliana na kiongozi wa hiki kijiji.
Vijana wangu, nakwambieni karibu katika shehia ya Donge Mchangani. Mtakuweko hapa kama tulivyoambiwa kwa muda wa siku 5 kwa shughuli maalum. Hamkuja hapa kutembea, mmekuja kwa shughuli maalum. Ninachokuombeni, tufanye ile ile shughuli tuliyoijia, tusije tukajishughulisha na shughuli nyingine, mtafeli. Lakini mkifanya shughuli ile ile mlioijia mtapasi. Na sisi sote ni Watanzania. Mtanzania anayo haki kuishi popote katika Tanzania hii.
Naam.
Mithali pale unapofika huvunji katiba na kanuni za kijiji.
Hata kwenye gari tuliwaambia hawa vijana, unakwenda kwa baba yako, huko unakokwenda ni kwa baba yako, kwa mama yako, kwa shangazi yako, kwa mjomba wako, si ndio? Yanayofanyika pale, kinacholika pale ndicho utachokula wewe. Utaratibu wa pale ndio utaratibu ambao utakwenda nao, si ndio? Una kabila lako, una dini yako, hivyo vyako, lakini maisha ya pale utakwenda nayo hivyo. Kama pana msiba ama pana harusi, jamii ya pale inajumuika pale, we huwezi kukaa pembeni. Utakwenda kwenye harusi kama jamii yote inakwenda kwenye harusi, utakwenda kwenye msiba kama jamii yote inakwenda katika msiba. Tumeelewana bwana? Kila kinachofanyika pale, yani hamtakiwi kujitenga. Yani maisha hawa ni watoto wenu. Amekosea na unaona kabisa kwamba kwako wewe una utaratibu wa kushika mkwaju, kamata mkwaju mtandike. Huwa una tabia kupeleka makofi kwa watoto wako, peleka kofi na kwake vile vile, asije akakuharibia. Awe hana jeuri ya kukurudishia. Tutamwambia ende bara kwa kuogelea.
Mimi najuaga rahisi.
Hapo vipi?
Niambie tatizo jingine.
Kwenye hichi kijiji nitakuwa mmoja wapo wa kurekebisha Maisha Plus rekebisha. Jua kama kijana mwenye nguvu inabidi uonyeshe juhudi, usikate tamaa, uwe yani mtu ambaye unaishi na watu vizuri.
Alo, tuko kwenye kijiji cha pili, tuko kaskazini Unguja. Mtazamaji, tumeanza Donge Mchangani, tumewashusha vijana kama 9, alafu tukatoka Donge Mchangani tumekuja hapa Chaani, katika shehia ya Chaani kwa ajili ya kuwashusha vijana wengine kama 10 hivi. Utaratibu ni ule ule tu wa kuwaacha vijana katika mandhari na mazingira ya kijijini, wakaishi hapa kwa siku 5. Katika siku 5 zile wakifanya kazi ngumu sana za kijamii, sio za kuteswa, za kijamii. Lengo ni kuwachuja na kubaki na vijana 9 tu ambao wataungana na vijana 9 wengine waliopitia katika kijiji cha kule Igula kule Iringa. Hao ndio watakaofanikiwa kuingia katika kijiji cha Maisha Plus. Hapa ni Chaani na mbele yangu yuko sheha wa shehia hii. Eh bwana, asalamu alaikum. Kheri.
Kheri, habari saizi?
Mambo vipi bwana?
Safi tu mambo.
Habari za tangu wiki zile zilizopita.
Salama tu, sijui nyinyi bwana. Salama sana tu.
Mko vizuri?
Na tuko safi tu.
Watu wako wako tayari?
Wako tayari kila kitu.
Vijana wamefika.
Wamefika inshallah karibuni. Na tutapokea kwa
Tukaribie. Na zile kaya ambazo zina
zote tumeshatayarisha kila kitu tayari.
Watu wako tayari?
Wako tayari kila kitu.
Twende. Vijana, mbona kama mmenyongea? Kuna anayetaka kurudi? Mmekutana na ambao hamkutarajia? Kuna mwenye moyo ulionyong'onyea? Semeni kama mnaona vitu vipi, tuondoke na mtu, hata atume hata ujumbe mfupi tu. Haya, karibuni sana Chaani. Hii ndiyo shehia ya Chaani. Kule kwenu kule bara ni kijiji. Sawa? Tunaita huku shehia ndiyo kijiji cha Chaani. Mwenyekiti wa kijiji huku tunamuita sheha wa shehia. Kwa hiyo inakuwa ni mwenyekiti wa kijiji. Sawa?
Mnaona faida hizi safari ni sehemu nyingine hiyo ya kujifunza, kwa sababu Tanzania ni moja. Leo utakuwa huku, kesho unaweza ukawa huko sehemu nyingine. Kwa hiyo karibuni sana. Haya jamani, wazazi na walezi, hawa ni vijana kutoka Tanzania hii, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, upande wa kule bara. Kama tulivyosema wakati ule, vijana waliochaguliwa majina yao wa Maisha Plus waliotoka Zanzibar, hatukuwaleta katika vijiji vya Zanzibar, wao tuliwapeleka upande wa pili ili wapate kujifunza tamaduni, na wakule nao wengi wao tukawaleta huku. Hata vile vijiji ambavyo vina hulka na tabia kama za Kizanzibar, pia ile miji ya kule pia hatukuileta. Kwa mfano watu wa Tanga hatukuwaleta huku, maana kama hakupishani sana pwani, si ndio? Ili wapate kujifunza. Kwa hiyo hawa ndio vijana wenu wamefika, wako 8, wa 9, lakini naye vile vile ataingia, sawa? Na shughuli kubwa iliyowaleta hapa jamani, hawa ni wajakazi wenu. Naomba nitumie neno hilo. Tumewaleta hapa maalum katika hizi siku 5 waje kuleta mabadiliko. Sio kwamba nyinyi hamjui kazi, isipokuwa tunataka uwepo wao ufanye maajabu makubwa sana. Sawa? Kwa hiyo mchape kazi jamani. Hamjaje hapa kwa ajili tu ya mazoezi, yani tunatafuta watu wa kuwapeleka kijiji cha Maisha Plus ambako zawadi shilingi ngapi? Ndogo hiyo. Maini ya kunguni.
Muwe na hamasa, mjikaze sana, mshirikiane na jamii katika kufanya kazi za maendeleo. Karibuni sana Chaani Kubwa. Karibuni tena, tutakuwa na nyinyi kama watoto wetu, na nyinyi muone kama wazee wenu.
Utamaduni lazima mufuate ndani ya silka za kitabia za pale mnapofika. Hichi ni kitu cha mwanzo, kwa sababu utapokuwa unaenda uchi basi utachukiza. Hata na wewe kama umekuja katika mazoezi haya kujipatia maksi, ina maana unaweza ukajipunguzia maksi zako. Na hapa mmeletwa kwa kazi yenu maalum ambao nyinyi wenyewe mnapigania, na atofanikiwa vizuri, basi Mwenyezi Mungu atamjalia, atapata mafanikio yake, atajisaidia yeye mwenyewe pamoja na familia pamoja na jamii.
Kuna msemo unasema hivi kwamba ukenda kwa vipofu basi na weye japo macho yako usinzie, lakini uonekane kipofu. Kama utayaonyesha yote mazima hayo, asili watayatofua, itakuja kuwa pengine mafanikio yenyewe hayapo, lakini ndo hivyo. Kwa hivyo nafikiri mimi pia nichukue fursa ya kutaja kila mtu ambaye aliyepangiwa mgeni mwenyeji wake baada yake. Shida Mganga, ndio wewe mama eh? Wewe utakuwa mwenyeji wako Mwajuma Kasim. Ehe, mama yule yuko wapi? Huyu hapa mama, mtizame vizuri huyu. Pengine bibi yako. Haya. Mwingine John Malima. Wewe mwenyeji wako atakuwa Miza Juma. Bi Miza yuko wapi? Haya, yupo lakini kidogo kaitwa. Wanne Jane Kalinga. Lakini kikosea jina unikumbushe hilo silo useme. Umesikia eh? Hilo ndilo. Wewe utakuwa mwenyeji wako Bishani Hassan. Huyu hapa. Ehe, wanne Otilia Simime. Ndilo jina eh? Mwenyeji watakuwa kwa Miza Muhammad. Bi Miza yuko wapi? Huyu hapa. Watano atakuwa Adolfi Anekles. Yupi? Ndilo jina eh? Mwenyeji wako atakuwa Fatuma Silima. Wa sita Elie Kika. Mwenyeji wako atakuwa Bimkasi Hassan. Bimkasi. Wa saba atakuwa Bakari Khalid. Mwenyeji wake atakuwa Bi Fatima Ali. Huyu hapa. Haya. Wa tisa atakuwa Flora John, ambapo wewe utakwenda kwa Bi Tatu Hamisi. Huyu hapa. Kitu kikubwa ninachotaka tuvumiliane tu, na kama una tatizo kwa kweli lina kuathiri, basi mwambie mwenyeji wako, usijilazimishe. Haidhuru umeambiwa, lakini Umwambie kwamba tatizo fulani bwana kidogo hali nifai, umwambie. Hasa kuna kwa mambo ya milo, kwa sababu milo wa kwenu pengine na wetu kidogo una tofauti.
Hizi chapati zaitwaje? Mikate ya ukuta.
Hii ni mikate. Hii ni ya chapati.
Unaharibika baada ya siku ngapi?
Ina ladha kama zile skonzi.
Muda siku tatu nne unakaa. Sasa ukiipatia mchuzi wake wewe unafanya mchuzi kidogo tayari, hata kama hapana chai unakula wewe fresh tu hiyo kushashiba.
Nilipenda kusafiri safari ndefu kwa maji, japokuwa ilikuwa ina uoga ndani yake kwamba kuna boti zinazamazama, sisi hatujui hata kuogelea kwenye mito, tutaweza hata kupiga kelele. Niliogopa, lakini kiundani yake nilifurahi kusafiri kutoka Dar es Salaam kuja Zanzibar.
Mwenyekiti, si tumefikia maamuzi ya mwisho kama kile mlichotuambia. Tumeweza kuchagua, tumempata katibu pamoja na mwenyekiti. Mimi hapa ndo katibu, yule mwenzangu ndo mwenyekiti.
Mimi mwenyekiti mwenzangu.
Kwa naamini tutaenda sawa kutokana na nyie mnavyokwenda, ila tunahitaji sapoti kubwa sana kutoka kwenu, maana sisi hapa ni wageni. Kwa bila nyie kutuweza kutuelekeza hapa ni nini, kutudirect hivi nini hivi nini, tutafeli. Kwa mwongozo mkubwa utoke kwenu yani.
Wazazi njoni.
Babangu huyu hapa jamani.
Njoni.
Mimi ningeambiwa ni mtoto wako angesema mwenyekiti kajipendekeza.
Kweli.
Toka nikokuwa natoka sikujua naenda wapi. Kwa hiyo nilikuwa tayari kwa chochote kile. Nilikuwa sielewi napeleka wapi, ila nilikuwa tayari nishajiandaa kupokea mazingira aina yote yale. Zaidi nitafurahi kwa kuwa kuna kuja kuishi na familia ambayo ina baba na mama. Sababu kule sina baba na mama, lakini huku nitaishi na baba na mama. Kwa hiyo nitaishi kama na wazazi wangu. Ule upweke ambao nilikuwa nao muda mrefu sasa hizi nadhani utakuwa umeisha, japo ni kwa siku chache, lakini nitaenjoy.
Jamani mafundi. Tutaonana jamani.
Ile nyanya unatumia kwa tungule. Tungule.
Ah bwana wewe, si hatutumii kwa tunguli. Take lazi.
Kwa sababu kuna watu wanasikia hivyo wanazungumza sana. Ushaona? Kwa sababu kuna nyanya chungu na nyanya hizi nyanya, si ndio?
Hata sisi tuna kwa mfano sisi kwetu Tabora tuna nyanya chungu tunaita nyanya chungu tu kama kawaida.
Haya nyanya nyingine.
Bamia zinaitwa bamia kama kawaida.
Bamia.
Labda majani ya maboga wanaita, sisi kule tunaita msusa.
Bamia Hivi kama tunapita tunakuta watu wamekaa. Salamu yenu huku kwenye Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Hata kama ni Wakristo, hata kama ni Waislamu.
Huku Wakristo kama hawa tunasema sisi, kama sisi tunasema hawa Nyamwezi hawa.
Zanzibar huku sio wengi
Ushaona? Hawa tunasema hawa Nyamwezi tuko tu sisi hawa.
Wanyamwezi.
Wengi sana ukiwaambia salamu alaikum wanajua. Okay. Salamu alaikum. Hali vipi? Mambo vipi? Fresh basi.
Kumbe mnatumia nguvu.
Utumie nguvu ndo atakapokuja tena utumie mashine hiyo.
Kule kwetu vyanzo vya maji vipo, japokuwa viko mbali kidogo, lakini ni rahisi kuchota, sio kama huku. Visima virefu vina kina kirefu hadi maji hayaonekani. Kule sisi ukienda ukitupia tu ndoo unachota, yani yanaonekana kabisa yako karibu, sio kama huku. Huku yako mbali sana.
Kuna vyakula huku kama mihogo, nimeona ipo, nazi hizi kule Singida hamna, migomba, ndizi, alafu nasikia kuna mpunga pia.
Ni safari ya kuelekea kijiji cha Maisha Plus 2014.
Habari hapa babu.
Salamu alaykum.
Babu hapa salama sana.
Salama eh?
Kidogo nasikia
Hatujambo kabisa.
Jambo jambo jambo.
hivi nasikia
Wazima kabisa.
Salama. Asante sana.
yangu.
Karibuni tupo kidogo maumivu tu.
Tushakaribia. Unaumwa eh?
Na miguu ndio mara nilipata kia kuanguka.
Miguu. Unaweza kutembea mwenyewe au huwezi mpaka uinuliwe?
Umeona, kutembea siwezi mpaka niinuliwe.
Sawa.
Kutembea siwezi.
Unatumia dawa za kienyeji?
Dawa za kienyeji natumia na dawa za serikali nimaliza juzi juzi.
Kwa sababu nimekuuliza hivyo nini? Mimi natokea katika mkoa wa Tabora.
Ndio.
Sasa kuna babu yangu mmoja ambaye alikuwa akisumbuliwa miguu kama hivi. Akawa anatumia dawa za kienyeji. Sasa ndo nilipoona nikasema kama unatumia dawa za kienyeji zile ambazo nazifahamu mimi, wajaribu kunipeleka peleka kwenye pori, nikajaribu kuangalia ule mti ambao alikuwa anautumia babu yangu ili nije nikuelekeze jinsi ya kufanya tuone kama
Kuangalia.
Sasa mimi natumia kula dawa kwa sababu hapa unaponiona
itakusaidia. Kila aina ya dawa umetumia.
Sawa, ina maana unasumbuliwa na maradhi, unatumia kila utakachoambiwa ili uweze.
Ewa, nilianguka mimi barabarani usiku saa 1:30 usiku. Sasa nikaja zangu tena baskeli hapo siwezi kupanda.
Lakini sio yote babu. Ni mmoja tu.
Huu haujaumia huu.
Huu ni mzima.
Na hauchui chochote.
Huu mzima. Huu kwa kama nini hii, kama fanya kama gari, maana nilikwenda hospitali nikaenda nikapigwa ile pio pio ile.
Na wakufunga tu kinani.
Nikafungwa pio pio mpaka hapa.
Ulikatika.
Haukukatika.
Uliteguka.
Niliambiwa kwamba huu umepitana mishipa.
Ulitenguka. Umepishana mfupa. Sawa kabisa.
Unafahamu? Sasa nikasema mbona natiwa huku na huku ndo nilikoumia gunguni. Maana yangu kwa hivi yani. Lakini sikuweza kumwambia pale pale wala siaka hamaki maana siku watu wa leo wala safura.
Kweli kweli kweli.
Kwa vile watu wakantia huku hata halafu yake mbona umetiwa huku, nikamwambia ndio walivyotaka, kwa sababu mimi nimwambia nimeanguka huku. Na hilo hapo la nyelia
Ah, hii ni X-ray.
X-ray.
lakini mwezi wa tatu nishaharibika.
Ishaharibika.
Ile inaonyesha
Haionekani.
Ile dawa nayokuambia babu ni mizizi.
Ndio mimi natumia.
Ni ile mizizi tunaichemsha. Sasa ile sasa sijui kama ile dawa ambayo inatumika kule Tabora inaweza kukusaidia zaidi kuliko hata dawa ambayo hujawahi kuitumia.
Hospitali hapa wenyewe mwisho kabisa wamekwambiaje? Wenyewe ulivyoenda mwisho kabisa.
Nilipokwenda wananiambia tunakufunga. Kwanza siku ya awali waliponifunga wakaniambia kwa muda miezi miwili usije ukendea
Ukatembea.
Ukautembelea, ina maana ulipewa yale ya kutembelea magongo.
ukautembelea. Sikupewa.
Ukae tu sehemu moja hivi.
Hujapewa. Ulale tu.
Bila mazoezi.
Bila mazoezi yoyote.
Na wakati mimi hapa nilikuwa nataka nikuulize babu, mazoezi unajaribu kufanya fanya kutembea?
Wamekataa.
Umekataa.
Wamekataa. Na hukwenda na hawa wajukuu zangu hawa. Wamekataa, tukaenda kutolewa sasa hilo. Wakanambia mpaka sasa hivi nenda zako, lakini vile vile usifanye mazoezi yoyote. Ukae tu. Naambia sitaumwa, maana ukukaa tu lazima umwe kula pahali tena. Naambia sasa hivi gani ongea na niuma mimi. Akasema wewe nenda tu, kesho kutwa tunakwenda tena.
Okay.
Kabla hatujaondoka huu muda tutakao kuwepo hapa, unapenda tukufanyie kazi gani?
Tutakao kuwepo hapa tukufanyie kitu gani ambacho unataka?
Sasa
Kazi gani unataka tukufanyie? Chagua yoyote ile, sisi tutakufanyia.
munilimie bora.
Tukulimie zao gani?
Tukulimie zao gani unapenda babu?
Muhogo ndio tunakolima
Muhogo.
Wow.
kwetu.
Ah, una shamba babu?
Unataka matata ya muhogo?
Mie shamba nalo hapa hapa.
Liko sehemu gani? Ah.
Eti si unapajua?
Hiyo basi.
Hapa hapa.
Hapo umepata babu.
Sawa, yaani usijali babu.
Hapa kuna wataalamu wa muhogo wa mkoa wa Tabora.
Kama miogo, miogo hiyo tushakulimia babu.
Babu, nataka muhogo la hivi au utapata yale.
Kitu kingine labda unapenda nini?
Sawa sawa, lakini tapata pata ujambo kwa dawa mtoto kwa mnanigaia.
Yaani mimi kwa ujumla nimefurahi kwa sababu ninakuja kujifunza vitu ambavyo kule kwetu bara sijawahi kujifunza. Au vipo lakini hatuvifanyi, ila huku wanavifanya.
Sasa huku nazi zinakuwa chache au Hakuna. Kwa hiyo ni mvua au msimu bado? Zenyewe tu. Sababu kwa nimeona minazi mingi nikajua ndo zitakuwa rahisi.
Mpaka ziwe hazitoki bara kuja huku. Sasa hivi zinatoka bara zinavukishwa Sasa zikija huku hizi za huku zinashuka bei.
zinakuja huku, zinapelekwa mjini.
Sawa.
Zikikata zile kule kwa haziji huku, hizi huku ndio zinapanda bei.
Sababu naziona kama zinakuwa ndogo au
zinakuwa ndogo, lakini nyingine kubwa.
Na kule bara nyingine huwa makubwa hayo.
Tofauti yale inakuwa hayana tu ile yenyewe ya original.
Sawa, kuliko sawa. Ndio nimekuja kurekebisha hasa huko ambapo tumeambiwa kuna mashamba. So kwa sababu tumeambiwa kuanzia kesho tutaenda kufika huko mashambani, kwa bondeni, tukaangalia wanavyofanya. Na sisi tuwaonyesha ujuzi wetu katika kilimo, na wao pia watanisaidia ujuzi wao, kwa sababu tunabadilishana idea kwamba wao wana hiki na mimi na hiki, ili tuzidi kusaidiana.
Basi mamangu akinimaga anaimba kikwao, unajua zile vile vilimo eh? Sijawahi, ila huwa nafaidi sana kumuona analima afu anaimba, huwa napenda. Niimbe. Maana anakwambia kule ukiimba nyimbo ndio unapata na nguvu za ziada. Njoo mfunge bibie.
Kaa hapa.
Tunamfunga ushungi wetu, njoo basi.
Kaa hapo. Mwanamke bibi we, usitutilie aibu.
Unajua kufunga?
Unanichukuliaje? Kwa mfano. Kwa mfano ndo nakuuliza unanichukuliaje?
Shoga hapo unaegeshewa tu.
Ai, wewe tulia hivyo hivyo.
Kwani umekalisha kichwa kabisa unamwamini nani?
Hivi unanichukuliaje? Kwa mfano nakuuliza yani. Eti wewe unaniamini huniamini?
Muamini. Angalau sio kanika. Kanini? Mimi nakwambia akufungi kitu.
Hivi.
Ah, wapi? Ah, wapi?
Haya, tayari kwa kujiwa.
Wewe ulifungwa hivyo, wewe ulifungwa hivyo.
Ushungi wa kutaka kwenda kuolewa au
wewe ulifungwa hivyo.
Haya. Nimependeza. Utaki andamana.
Kwa mimi nilikuwa najua kwamba kufunga ushungi labda inatokana na dini. Ndio hicho nilichokuwa nakiamini. Kwa imani yangu mimi Mkristo, ndio maana sijawahi kufunga ushungi. Lakini baada ya kufika hapa nikaona kwamba sio kwa sababu ya dini tu, ni mila na desturi za watu wa Zanzibar. Nadhani kitu kizuri kufunga ushungi.
Huyo uko chini? Haya. Mimi nitafungua wawili. Kama kesho hii kazi yangu.
Unaona hilo linapomhangaisha linanyonya hilo. Sitaki tena anyonye huyo. Wewe Shabani muache huyo. Haya.
Wewe utaumia.
Haya. Huyo alikuwa asiachiwe na mama yake likanyonya.
Naam.
Huyo. Anapomvuta mama yake dana zima, beberu zima hilo. Tena analinyonya.
Inabidi kumwachanisha.
Ndio namwachisha huyo.
Maana pamoja kwamba ameshinda leo kwenye kamba bado Tatizo.
unamwona huyo? Halina adabu hilo. Ah. Wewe.
We. Ila mama, nimegundua kitu kimoja. Maisha ya huku magumu sana.
Mwanangu. Wewe subiri hiyo siku utakayokwenda huko bondeni. Maana tulikuwa tuna tamaa ya trekta. Nimelima jua kali lile. Trekta sijalipata sasa hivi ndo Mvua imenyesha.
wameleta.
Nataka hiliki sasa hivi. Nitakalipiga jembe kama sina akili. Halikufika kule trekta.
Tumesaa tunaenda lini kesho?
Kesho itabidi nikesha kupeleka kule huko. Twende. Nikesha kupeleka huko kwa Bimwandiwe. Mimi nipige mbio. Niende.
Sasa utaniachaje mimi?
Kuhusu Zanzibar ndo kwa mara ya kwanza. Na Zanzibar niliyokuwa naisikia mimi ni ile ya Ngome Kongwe, ni ile Zanzibar ya kuongelea bandari, ni Zanzibar ambayo unazungumzia utalii tu, lakini ilikuwa sio Zanzibar ya kuzungumzia maisha ya wakazi wa Zanzibar wenyewe yakoje. Kwa maana hiyo kwangu imekuwa ni Imekuwa ni somo jipya kabisa. Kwa hiyo mama, nataka kuniambia kwamba Zanzibar tukiacha kutegemea sana utalii tu, kilimo kinaweza kikawatoa watu.
Kinawatoa sana na mimi.
Kwa sababu mimi zamani nilikuwa nahisi labda mazingira yake yamekaa kimchanga mchanga sana.
Zamani maana hata ile elimu ile ilikuwa tayari ile ya kupandia vile vyakula hatujaipata uzuri, lakini sasa hivi elimu nzuri kidogo tunasikia, maana ilikuwa zamani tunapanda kile kipando hatuna mbolea.
Ndio. Sasa watu mmeelewa. Sasa
Utaona mjitu unaoweka hapo, siku ya pili hayo unakufa. Unasema kitu gani hichi kinachokufa? Na halafu hata yale mapandaji hujui upande vipi, hata ule mjiti ukae umeye. Lakini sasa hivi tumepata brosha ile ya kuupanda ule mjiti ukakaa penye ardhi, na halafu umepata brosha ya kuisikia ile mbolea ya kuwa uitumie.
Sasa
Unaichukua mbolea ile unatumia, basi mmea wako unakuja uzuri tu. Maana pana kipindi kimoja mie mwaka mmoja niliyapanda mibilingani, yani yalichukulika yote yakakauka pamoja na mtungule.
inakatisha tamaa.
Basi nikampata bwana shamba akanambia umepanda vipi weye? Nikamwambia mmefanya hivi hivi. Akasema inna lillahi.
Umekosea.
Kusha wala usijasema kama umeuliwa umekwangiwa. Hujakwangiwa.
Maana unaweza ukahisi watu wamekufanyia mchezo.
Nasema shanifanyia mchezo, lakini kwa mara ya tatu yake waliponambia hapa unafanywa hivi mjitu unatendwa hivi, tayari nikalipiga koongo lile. Mijiti yangu mimi ile tu ilinitosha.
Lakini serikali imeweka nguvu pia kwenye kuhakikisha.
Na si haba, asante, si haba.
Kitu kingine nimegundua watu wa Zanzibar, na tukiacha hiyo safari na nini, watu wa Zanzibar wamekuwa na uzalendo, wamekuwa na uzalendo na nchi yao. Huwezi amini hata sasa hivi nikiwapeleka sehemu ambayo mimi nalala, jamaa kaning'iniza kipeperushi, miaka 50 ya mapinduzi ya Zanzibar, tudumishe amani, upendo na mshikamano. Amening'iniza tudumishe amani, umoja na maendeleo ambayo ni matunda ya mapinduzi yetu. Miaka 50 ya mapinduzi Zanzibar mwaka 1964 mpaka 2014, mapinduzi daima. Uzalendo wa hali ya juu sana, huyu ni mwananchi wa kawaida tu. Lakini huyo mtu unayemwambia hivyo analala nyumba ya makuti, mtu huyo choo ni shida, maji hamna, umeme hamna, lakini bado wana uzalendo na nchi yao, tofauti na wenzetu bara. Bara kila siku imekuwa ni mikiki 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 mikiki, kila mmoja anaona anadhulumiwa, kila mmoja anadhulumiwa, lakini ana maji, ana kila kitu, barabara. Ni shida ambayo mimi nimeiona.